Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Siasa za Kanda, wiki ambayo ilikuwa na shughuli nyingi tu. Na huko katika nchi jirani ya Tanzania, mfanyabiashara bilionea ambaye alikuwa ametekwa nyara alipatikana baadaye. Vyombo vya habari vya kimataifa vilikuwa vimefuatilia kwa karibu sana tukio hilo la mfanyabiashara huyo Mohamed, ambaye wanasema ni mmoja kati ya wale ambao ni mabilionea vijana kabisa katika kanda hii ya Afrika. Na leo tutajadili swala zima la ulinzi ama ulinzi kwa viongozi wa kisiasa na viongozi kwa jumla. Kuhusiana na swala hilo ndio utakuwa msingi wa mjadala wetu. Katika studio za Nairobi tunaye ndugu George Musamali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu bwana George. Huko Tanzania tutakuwa na mbunge wa Mtama Bwana Nape Nnauye. Hali namna gani bwana Nape?
Salama kabisa, nashukuru sana, asante kwa fursa hii.
Naam, na huko Uganda tutakuwa tunaungana na Ali Mtasa, huyu ni mwanahabari huru ambaye vile vile atakuwa anatuambia hali ilivyo katika maeneo ya Uganda na ikiwa viongozi wa siasa wanapewa ulinzi wa kutosha na wanahitaji kuwa na ulinzi kiasi gani. Tutaanza na hapa Nairobi alafu tuelekee Tanzania. Musamali, hali namna gani? Ulisikia tukio ambalo lilitokea kule Tanzania, mfanyibiashara akatoweka kwa mazingira ya kutatanisha, lakini baadaye akapotea. Hiki kisa cha mtu kupotea alafu kupatikana, kwanza na atakuwa tuchukuliaje swala hili?
Paul, nafikiri hili ni suala ambalo lafaa tuliangazie kwa makini, manake tusiangazie tu tuseme kwamba ni usalama wa viongozi, manake taifa ni lazima lihakikishe usalama wa wananchi wote, wawe ni viongozi ama yule mwananchi wa kawaida ambaye yeye kazi yake kila siku hushughulika na masuala yake, na usalama wake ni lazima uzingatiwe.
Naam. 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 Ndio. Naam.
Na hili tukio la Tanzania si jambo la kwanza tumelishuhudia katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Maanake unapata kwamba yule ni bilionea ambaye ni Bwana Mohamed, alitekwa nyara kwa siku tatu nne, kisha baadaye akaja akapatikana. Na historia ambayo tunaangazia, tuangazie nchini Kenya, maanake kuna bilionea pia ambaye alitekwa nyara Kenya mwaka 1998 ambaye anajulikana kama bwana ambaye anajulikana kama Popat, Karim Popat, ambaye ndiye mwenyekiti wa Simba Colt na pia ni mwenyekiti wa ile benki ambayo ilikuwa inaitwa Imperial.
Naam. Naam.
Pia alitekwa nyara kwa muda wa siku tatu. Siku ya nne polisi wakafanya juhudi pia wakampata. Kwa hivyo hili ni tukio ambalo linaonyesha kwamba usalama wa wananchi uko hatarini, na nikiangazia sasa takwimu ambazo tunazipata hapa Kenya kutoka katika kile kituo cha utafiti wa uhalifu katika taifa la Kenya zinaonyesha kwamba utekaji nyara umekuwa ni tisho kwa usalama katika taifa la Kenya. Umekuwa ni tisho kubwa, manake unapata kwamba asilimia 99 ya watu ambao wanatekwa nyara wanatekwa nyara na watu ambao hawawafahamu.
Naam.
Tunapata kwamba wanatueleza kwamba utafiti ambao wamefanya wao, asilimia 79.1 una uhalifu ambao unafanywa na watu dhidi ya watu ambao wanawafahamu, na 61% ni uhalifu ambao ni uhalifu wa kimapenzi, ule kutekaji nyara wa kimapenzi. Lakini jambo ambalo linatisha sana katika taifa la Kenya ni kwamba tunaambiwa 35% utekaji nyara unatekelezwa na vyombo vya dola, hasa maafisa wa usalama. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lafaa tuliangalie kwa makini, manake sasa katika kanda ya Afrika Mashariki inaonekana kwamba utekaji nyara umekuwa tisho kwa usalama.
Naam. Nchini Tanzania ambako kumekuwa na tukio hilo, nataka kuelewa kutoka kwa Bwana Nape, kwanza mlichukuliaje hili tukio la yule bilionea ambaye alipotea? Mlikuwa na wasiwasi baada ya tukio hilo?
Pamekuwa na wasiwasi ndio, na ni jambo ambalo lilitushtua, pamoja na kwamba itakumbukwa kwenye vyombo vya habari imekuwa inazungumzwa katika mitandao mbalimbali. Hapa kwetu kwa muda sasa miaka miwili mitatu pamekuwa na kupotea kwa watu rejareja, na bahati mbaya wengi waliopotea hapa nyuma kabla ya huyu Mohamed Dewji, wengi hawajapatikana mpaka leo. Kuna waandishi wa habari, kuna wanasiasa baadhi yao, Kumekuwa na matukio hata ya kuwa attacked kwa baadhi ya wanasiasa. Tunakumbuka ishu za kina Tundu Lissu, mbunge wa Singida na mengine. Kwa hiyo hili nalo lilitupa shida kidogo, kwa sababu bahati mbaya liliunganishwa na kupotea kwa hao wengine. Sasa mwanzoni ilikuwa inaonekana kama ni jambo la wanasiasa na wanahabari. Baada ya kutekwa kwa Mohamed Dewji ikaonekana kumbe na wafanyabiashara. Sasa kwa hiyo ni jambo ambalo lilishtua watu na kukawa na maoni mbalimbali katika jamii. Wako walioona ni swala la kibiashara, wako walioona ni swala la kiuchumi kwamba watu wanatafuta fedha, wako walioona ni swala la kisiasa. Na bahati mbaya sana kwamba hakuna majibu ambayo yameeleweka ya kuwafanya watu waseme hili swala sasa la kibiashara, la kisiasa au la kiuchumi. Bado watu wamebaki maswali yao, pamoja na kwamba Mohamed amepatikana, ye mwenyewe hajasema jambo kubwa sana, na nadhani itamchukua muda kidogo, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa vikitoa taarifa mbalimbali. Bahati mbaya zimekuwa ni taarifa ambazo ndio ukisikiliza zina convince, lakini bado hazijapata acceptance, hazijakubaliwa na watu wengi. Watu wengi bado wana maswali mengi na wana mijadala mingi. Kwa hiyo halikuwa jambo rahisi, na hasa kwa nchi ya Tanzania ambayo tumezoea amani na utulivu, hatujazoea matukio ya namna hii. Ndio maana watu wengi hata walipokuwa wakijadili mtu kama Mohamed pamoja na ubilionea wake, lakini ni mtu wa kawaida, rafiki yangu, anatembea barabarani mwenyewe, anafanya mazoezi mwenyewe, anaenda gym, anajiendesha mwenyewe.
Naam.
Tanzania sio jambo ambalo limezoeleka, ni jambo ambalo kwa kweli kama ni fenomena basi ni fenomena ngeni sana. Ni jambo ambalo ndio linaanza sasa kuanza kukolea.
Naam, Bwana Nape, ni kukatiza kidogo. Kuna kule Tanzania wabunge kwa kweli hawana ulinzi, wanatembea peke yao, na nchi ya Kenya kuna wale walinzi, maafisa wa polisi ambao wanatembea na wabunge. Je, unaona kwamba mko sawa, kwamba sheria yenu hairuhusu wabunge kuwa na wale walinzi ambao wana silaha na wamejihami?
Kwanza, sheria haizuii wala hairuhusu. Sheria iko kimya juu ya jambo hili.
Naam.
Hii ni kwa sababu ya mazingira ambayo tumekuwa nayo na siku ya uhuru, hatujawahi kuwa na mazingira ambayo yanatishia kiasi hicho. Lakini niseme mimi siamini ulinzi wa mtu mmoja mmoja, na siamini katika ulinzi wa viongozi. Mimi ninaamini katika kutengeneza mifumo ya usalama katika nchi, na hasa kwenye majiji yetu makubwa haya. Vizuri tukatengeneza mifumo ambayo itaweka usalama wa kutosha. Leo ukiangalia miji kama London, ukimgusa mtu London, sio rahisi kuondoka bila kukamatwa.
Naam.
Na dunia ya leo kuna mifumo kama satellite ambayo bila shaka pengine saidia polisi wetu hapa Tanzania kumlocate Mo yuko wapi, lakini nasema ni vizuri tukatengeneza mifumo, na mifumo hii ikalenga kwenye kulinda vitu viwili vikubwa, wananchi kwa ujumla wake, lakini rasilimali za nchi. Tukijikita kwenye ulinzi wa wanasiasa peke yake, tunapoteza maana ya ubinadamu kwa kweli, kwa sababu sio kwamba hawa watu wengine si binadamu, watu wengine hawa ni binadamu pia. Kwa hiyo tuwalinde viongozi wetu pengine kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tukitengeneza mifumo ambayo, kwa sababu watekaji wengi ukiangalia motive nyuma yake ni access kwenye rasilimali, pesa au mali fulani hivi.
Naam.
Sasa lazima tuchore mstari kwamba ukiwa kiongozi sio kwamba ndio una mamlaka yote ya rasilimali ya nchi. Pakiwa na mifumo ambayo ndio inayoamua rasilimali za nchi ziendeje, zitumikeje. Kuuteka mfumo sio kazi rahisi. Mimi nadhani tukifanya hivyo tutabaki kuilinda mifumo na tutatengeneza mifumo ambayo itawalinda raia wote bila ya kujali madaraka yao. Kwa hiyo mimi sio muumini wa ulinzi wa viongozi. Mimi nimekuwa kiongozi kwa miaka,
Naam.
sijaamini sana katika hilo. Ninaamini katika kutengeneza mifumo itakayofanya maeneo yetu yawe salama kwa raia yoyote bila kujali hali yake ya uchumi, Hali yake ya kisiasa au hali yake ya rangi yake au imani yake au itikadi yake. Hiyo watu wote tuko salama, hilo ndio litakuwa jambo jema.
Naam, Bwana Musamali, unapomsikia Mheshimiwa Nape anasema kwamba kuna haja ya kutengeneza mfumo ili isiwe kwamba imesemekana tu viongozi wawe na walinzi, wana bunduki na kadhalika. Anasema kuwe na nidhamu fulani katika kuweka hawa viongozi, kuwawekea ulinzi. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Ni kweli namuunga mkono, manake kama taifa ni lazima tuzingatie mifumo ambayo itahakikisha kwamba wananchi wote wako katika ile hali ya usalama.
Naam.
Manake ukiangazia hapa Kenya tayari kuna tetesi ya kwamba wale viongozi wetu wana maafisa wengi sana wa ulinzi ambao wangekuwa wanatekeleza wadhifa huu mwingine katika kuhakikisha kwamba umma kwa ujumla una ulinzi wa kutosha. Na hasa tukiangazia hili swala la utekaji nyara, unapata kwamba kuna sababu ambapo hawa watekaji nyara wanatekeleza hilo swala. Manake kwamba kuna sababu za kisiasa, ambapo umemsikia Mheshimiwa Nape akisema kule Tanzania sana sana wamekuwa wakishuhudia utekaji nyara kwa sababu za kisiasa. Lakini ukivuka mpaka ufike hapa nchini Kenya, unapata kwamba utekaji nyara mwingi ambao umetekelezwa hapa ni kwa sababu kwanza hatujashuhudia sana utekaji nyara kwa sababu za kisiasa. Maanake nafikiri mara ya mwisho tulipata jambo kama hilo ni mwaka 1975 ambapo Mheshimiwa Bwana JM Kariuki alitekwa nyara kutoka ile hoteli ya Hilton na baadaye mwili wake ulipatikana kule Ngong hapo kitambo. Lakini hivi karibuni unapata kwamba uhalifu huu umekuwa ukitekelezwa kwa sababu kwanza wa kimapenzi, pili unapata kwamba ni kwa sababu ya kiuchumi. Hasa tukiangazia yule Popat alitekwa nyara na wale watekaji nyara walidai kwamba wanataka milioni 200. Waelewa sasa? Kwa hivyo ile mifumo ambayo yanafaa tuweke kama taifa, hasa mifumo ya kiusalama, ni kwamba tuhakikishe kwamba masuala kama haya, utekaji nyara kama huu haufanywi, na hilo tu litawezekana ikiwa kwamba ile huduma yetu ya polisi itakuwa imeangazia kwamba zile takwimu ambazo zimetoka katika kituo kile cha utafiti ya masuala ya uhalifu zinaeleza wazi wazi na zinaeleza kinagaubaga ni sababu gani uhalifu kama huu unazidi kuongezeka katika taifa la Kenya na ni hatua zipi ambazo zafaa kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunazipunguza. Kwa hivyo tusiangazie tu tuseme kwamba wabunge wawe na ulinzi, maseneta wawe na ulinzi, magavana wawe na ulinzi, ilhali yule mwananchi ambaye analipa ushuru hatujaangazia usalama wake. Kwa hivyo mifumo ambayo yafaa tuweke, kama vile Mheshimiwa Nape alivyosema, ukienda mataifa ambayo yameendelea kule London, ni kwamba mifumo ambayo inawekwa ni kuhakikisha usalama wa wananchi wote, wawe ni viongozi ama yule mwananchi wa kawaida, usalama wake ni muhimu kwa taifa.
Naam. Nchini Uganda tunaungana na Ali Mtasa, mwanahabari huru wa siku nyingi. Ali, hali namna gani Uganda?
Tunashukuru wazima, tupo tunaendelea.
Naam, kuna hili swala la mjadala tumeanza kuzungumzia swala hili la ulinzi wa viongozi na hali kadhalika matukio ambayo yametokea kama huko Tanzania, bilionea mfanyabiashara vile vile aliwahi kuwa mwanasiasa alitekwa nyara. Visa vya namna hii vimeripotiwa Uganda, na vile vile maoni yako kuhusiana na hilo tukio ambalo lilitokea Tanzania.
Na bila shaka visa hivyo vimetokea hapa Uganda. Kwa mfano, juzi tu kuna mtu ametekwa nyara barabarani jana Bisui, watu wanamuona, wanaangalia, watu na bunduki wamekuja wamemshika kijana mmoja ambaye anasemekana kwa mmoja wa viongozi wa chama cha upinzani Democratic Party DP. Kabla ya hapo kuna watu chungu zima watekwa nyara, watu mbalimbali, wengine kwa sababu ya uhalifu wanataka fedha, wengine kwa sababu za kisiasa ambazo kawaida hatuelezi kwa nini. Kwa hivyo haya ni mambo yanayotendeka. Kwa hivyo usalama wa raia wa kawaida unatishiwa, usalama wa viongozi unatishiwa, na usalama kwa jumla katika nchi unakuwa katika hali ambayo sisi watu wa kawaida hatuelewi nini hasa kinatendeka na kwa nini wale ambao wamepewa dhamana ya kuendesha, ya kusimamia usalama wa kila mtu hawafanyi kazi yao inavyotakikana. Polisi inakanusha hahusiki na vitendo hivyo, jeshi linakanusha halihusiki na vitendo hivyo, lakini kuna mtu anafanya vitu hivyo. Kuhusu swala la lililotoka Dar es Salaam, Itategemea sasa habari zilizopo, ikiwa yule tajiri aliyotekwa nyara ni kwamba watu waliofanya uhalifu wakitafuta fedha au ni kuna jambo liloshikana na mambo ya siasa, kwa sababu unaelewa kwamba aliwahi kuwa ni mbunge wa chama tawala. Kwa hivyo hatujui kama kuna ushirikiano wote kisiasa na uhalifu wa kutaka fedha. Kwa hivyo kwangu mimi hilo ni swala ambalo lile lile kwamba usalama wa mtu raia wa kawaida, au awe tajiri awe ni mtu kiongozi, una matata fulani, na lazima hatua ichukuliwe kuthibitisha, kuona kwamba usalama huo unatekelezwa inavyotakikana kisheria na kikatiba.
Na visa kama hivi vinavyoripotiwa Uganda kwa mfano, vyombo vya sheria hujitolea kwa kiasi fulani, kwa kiasi kipi katika kufuatilia matukio hayo? Kwa mfano mtu anaripotiwa awe ni mwanasiasa kwamba amepotea ama amevamiwa. Vyombo vya sheria kwa maana ya polisi wanachukua muda gani kuhakikisha kwamba hiyo familia ya mhusika inapata jawabu, iwe ni sawa ama la, inakuwaje?
Kwa hakika jambo hili likitokea hapa Uganda, hasa hapa Kampala kwa mfano, polisi mara moja huingizwa katika mambo, almuradi kwamba umejua kwamba jambo lilitendeka, kama si wao waliolitenda. Sasa inakuwa wao wako tayari kuchukua hatua zinazostahili au zinazostahiki kuona kwamba yule mtu aliyetekwa nyara anapatikana na wale wahusika walioteka nyara yule mtu wanafikishwa mahakamani. Kwa hivyo vyombo vya sheria hujitolea kufanya kazi yao, lakini sasa ndio kama nilivyosema kwamba inategemea nani kafanya kitendo hichi. Ikiwa ni wao waliofanya kitendo hichi, na kawaida wao hukanusha, lakini baadaye huja wakajulikana kwamba kwa njia moja au nyingine kwamba chombo cha usalama kilihusika. Kwa hivyo inakuwa shida kujua kwa ukweli wa mambo, ila tu inasaidia kwamba polisi wao wakimshika mtu mnamo saa 48 lazima mtu huyo afikishwe mahakamani. Kama kufikishwa sasa ni vyombo ambavyo vya kiraia kama NGOs wanapigania haki za watu na kadhalika, wao ndio sasa wanakuwa na shinikizo kuona kwamba wale watu wanafanya kitendo hicho wanapatikana na polisi inafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria.
Naam, Bwana Nape, ikiwa unanipata, awali ulizungumzia suala la kwamba kuna mambo ya teknolojia na vitu kama hivyo, kwamba siku hizi kuna teknolojia na mambo kama hayo. Je, kuhusu bajeti kwa mfano kama kule Tanzania, wizara ambayo inasimamia usalama imewezeshwa kikamilifu, wamepewa zile fedha ambazo wameuliza ili kuhakikisha kwamba hizi shughuli za kiuchunguzi na kufuatilia wahalifu zinafanyika bila matatizo?
Bila shaka bajeti haiwezi kutengwa kama hakujaonekana kwamba ni jambo la muhimu kufanyika, lakini katika mazingira tulionayo tunaanza kuona kwamba ni muhimu, kama ambavyo kuna mambo ya muhimu kuyafanya kabla hatujautangaza mji kuwa jiji kwa mfano. Vile vile basi ifikie mahali moja ya miundombinu ya muhimu kuwepo kwenye miji yetu iwe ni pamoja na mifumo ya kiusalama ikiwemo kamera hizo na vitu vingine, kwa sababu kama hilo likuwa ni jambo la muhimu. Kwa mfano, unatengeneza hoteli, unatengeneza jengo, unatengeneza ofisi ya umma, unajenga barabara ya muhimu, unajenga soko na vitu vingine, ikiwa ni lazima tukiweka kwamba ni sheria sasa kwamba ili hivyo hiyo miundombinu mingine ifanye kazi, lazima pawepo na muundombinu ambao utahakikisha kuna usalama wa raia na mali zao. Hilo litakuwa jambo la msingi, na likishapitishwa, maana yake bajeti itatengwa na fedha zitatengwa, kama ambavyo kwetu hapa huwezi kufungua shule kama shule haina vyoo, shule haina miundombinu mingine na miundombinu ya muhimu. Kwa hiyo tukiweka katika orodha ya miundombinu ya muhimu katika ujenzi wa miji yetu na maeneo yetu na makazi yetu, bila shaka litatusaidia. Ni lazima tuone kwamba ni kipaumbele swala la ulinzi na usalama, kwa sababu mwisho wa siku hakutakuwa na faida ya serikali kuwepo kama watu wake hawako salama.
Hakutakuwa na faida ya nchi kuwa huru kama watu wake hawako salama. Swala la uhuru, swala la usalama wa raia na mali zao ni kazi ya msingi ya serikali yoyote duniani. Kwa hiyo tukiweka kwamba ndio kipaumbele, bila shaka itakuwa kipaumbele pengine kuliko hata barabara, kuliko hata vitu vingine, itatusaidia kuhakikisha kwamba watu wote tuko salama, lakini lazima tuhame. Na hapa labda niseme, bunge lililopita hapa Tanzania niliwahi kutoa hoja kwamba pengine umefika wakati wa kupitia hata sheria zilizoanzisha vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama, hasa vyombo hivi vya usalama wa taifa, tuone kwamba inaondoka kwenye kulinda kisiasa zaidi, kwa sababu tunashuhudia ulinzi wa viongozi ni katika jambo ambalo linatumia gharama kubwa mno katika nchi zetu za Kiafrika. Unaona ile nguvu inayotumika kumlinda kiongozi ni kubwa sana.
Naam.
Pengine tuwekeze kwenye kulinda rasilimali za nchi yetu, kwamba kama tuna vyombo kama hivyo alafu bado nchi zetu zinaingizwa kwenye mikataba mibovu ya kiuchumi, zinaingia kwenye hatari kubwa za kimataifa, zinapewa pengine misaada ambayo inakuwa na masharti ya hovyo mbele ya safari. Hivi vyombo vyetu vingejikita zaidi kufanya kazi kule, badala ya tunatumia nguvu nyingi sana kulinda viongozi, alafu tunasahau kwamba kuna rasilimali, kuna nchi, viongozi hao wanapita, lakini mwisho wa siku nchi yetu lazima iwe mahali salama pa kuishi. Kwa hiyo mimi nilidhani mtazamo wa bara la Afrika, mtazamo wa nchi zetu hizi ungepanuka ukaondoka kwenye ulinzi wa kisiasa ukaenda kwenye kulinda rasilimali na interest za nchi zetu, lakini kulinda usalama wa raia na mali zao.
Naam.
Hili litatufanya tupige hatua nzuri zaidi.
Naam, huyo ni Nape na huyo mbunge wa Mtama na vile vile mbunge wa chama cha CCM kule Tanzania. Na hapa Nairobi tunaye Bwana George Musamali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, na huko Uganda tunaye Bwana Ali Mtasa. Ali Mtasa ni mwanahabari huru. Kabla tuende kwa mapumziko, Bwana Musamali, kama nimemsikia Nape vizuri, kuna hili swala amesema tuwe na utaratibu wa kulinda nchi, usalama wa nchi kwa jumla badala ya watu binafsi. Hilo unasemaje?
Ni kweli, manake nimelizungumzia hapo awali na kusema kwamba tusiweke misingi yetu ya kwamba ni kuwalinda viongozi tu ama watu binafsi. Manake waona kwamba Tanzania kumekuwa na tatizo kama lile lile tu la utekaji nyara ambalo tumeshuhudia, lakini hivi sasa tumelipa kipaumbele, manake ni tajiri ambaye amepatikana katika mkasa kama huo. Ilhali ingekuwa mwananchi wa kawaida, basi labda haya masuala yangekuwa pale chini chini tu na yanyamaziwe. Tukija hapa Kenya pia unakumbuka kwamba kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bwana Amunga ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya elimu.
Ya walimu. Naam, naam.
Hivi juzi alitekwa nyara akaondolewa kwenye gari la matatu na watu ambao walisema walikuwa wamejihami wakisema kwamba hao ni maafisa wa polisi. Baadaye alipatikana kwamba amepigwa na amevunjwa mikono, yuko hospitalini mpaka hivi sasa. Lakini manake kwa sababu yule ni mtu ambaye wa hapa katikati, mpaka hivi sasa hilo swala hatujalisikia. Hatujalisikia maafisa wa polisi wakiwa wamefanya uchunguzi na kuweza kuwakamata wale watu. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba sera zetu za kiusalama zinawalenga watu fulani, na wale wananchi wa kawaida tumeweka tu kwa ujumla ya kwamba wao wakipatikana na mkasa wakimbie kwa polisi. Ukifika kwa kituo cha polisi, polisi wanakuambia hatuna rasilimali za kuweza kukabiliana na hili swala. Kwa hivyo wewe ukiwaona hawa watu utufahamishe. Waona? Kwa hivyo hatujatilia maanani usalama wa wananchi wa kawaida. Sera zetu zimelenga viongozi, na ndio maana wewe pia kipindi umekisema ulinzi wa viongozi, haujazungumzia ulinzi wa wananchi.
Naam, naam.
Waelewa? Kwa hivyo vile Bwana Nape alivyosema, ni lazima tuketi chini kama mataifa ya Afrika Mashariki tuangazie haswa tutakipa nini kipaumbele hasa swala la usalama ndani ya mataifa haya na pia mipakani. Na nafikiri cha mno hapa ni kwamba mwananchi pia ni lazima tumzingatie wakati tunapanga sera zetu za kiusalama, manake yeye ni kiungo muhimu katika uchumi wa taifa.
Ni lazima tumchunge mwananchi.
Naam, huyo amekuwa ni George Musamali, huyu ni afisa wa polisi zamani, kwa hivyo lazima pia na sheria za kipolisi polisi. Tunazungumzia suala hili la ulinzi wa viongozi. Katika studio za Nairobi tunaye George Musamali ambaye nimesema mchambuzi wa masuala ya usalama. Kule Uganda tunaye mwanahabari huru Ali Mtasa wa tajriba nyingi, na vile vile kule Tanzania tuna mbunge ambaye ni machachari sana anaitwa Nape Nnauye. Huyu ni mbunge wa chama cha CCM. Vile vile amekuwa anatuelezea kuhusu hali ilivyo ya ulinzi kwa viongozi na wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunachukua mapumziko mafupi tu alafu narejea kwa muda usiokuwa mrefu. Mimi ni Paul Nabiswa.